شيء فاعلا ما يريد بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
خالقا كل شيء فاعلا
ما يريد
بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
من حبك يا مليكي ألا فهبني مزيد، أنا عشت روحي وقلبي فالعيش معك سعيد، فإن تكلم شعري بدوت فيه فريد، وكل خوفي وهمي أن أغدو عنك بعيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Twaendelea na vipindi vyetu vya somo letu hili la tauhid, ambapo tutatumia kitabu kinachoitwa Intabih Dinuka fi Khatar. Na leo tuko katika kipindi cha tatu, na kipindi cha pili hatukuweza kukirekodi kwa kutumia simu, bali tulikiweka YouTube moja kwa moja. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mfuatiliaji wa vipindi hivi, kipindi cha pili atakipata katika YouTube ya Markazu Swalihina ama katika YouTube yangu atakiona. Leo katika kipindi chetu cha tatu twaanzia kwenye sin ya sita, sual namba 6. Na kabla ya kuanza hii suali ya sita, napenda nikumbushe kitu kidogo ambacho tulikuwa tumekichukua katika zile maswali za kipindi cha pili. Tukumbushane kwamba katika kipindi cha pili tulielezana kuhusu kalima ya tauhid. Tukakubaliana ya kwamba kalima ya tauhid ni la ilaha illa Allah, na hayo ni kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tukumbushane kwamba tuliulizana kuhusu vigawanyo vya tauhid na tukakubaliana kwamba tauhid haina vigawanyo, na hayo ni kwa sababu Mtume hakufanya hilo wala Mwenyezi Mungu pia hakufanya hilo. Na dalili pia tulipewa ya hadithi kwamba Mtume alisema atakayeshuhudulia la ilaha illa Allah na mimi ni Rasulullah, Mungu atamharamishia na moto. Mtume hakugawanya kabisa kwamba tauhidi ni 1, 2, 3. Tukumbushane na la mwisho tukazungumzia kuhusu hukumu ya mwenye kugawanya tauhid. Hukumu ya mwenye, ukamsikia mtu yuasema kwamba tauhid iko katika vigawanyo kimoja ama viwili, vitatu, vinne, hukumu yake ni gani? Tukakubaliana kwamba hukumu yake ni bid'atu dhalala, ni bid'a ya upotevu. Kwa nini tumeita ya upotevu? Kwa sababu wao wanatuambia hakuna bid'a nzuri, bid'a zote mbaya. Tukiyashika maneno hayo yao, kwa sababu si yetu, kwetu sisi bid'a nzuri ziko. Tukiyashika hao maneno yao kwamba bid'a zote mbaya, hiyo itakuwa ya kwanza mbaya. Kwa nini imekuwa mbaya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kitu hicho hakufanya, Mtume kitu hicho hakufanya, wala masahaba hawakufanya, tabiina hawakufanya, tabi'i tabiina hawakufanya.
bali hayakupatikaniwa katika zile karne tatu bora, alqurunu thalatha almufaddala. Jambo hilo halikuwepo, bali lilikuja likaanza baadaye takriban katika karne ya 7. Hivyo ni jambo la bid'a, tena bid'atu dhalala, bid'a ya upotevu. Haya maswali matatu ambayo tumekumbushana, ilikuwa nataka tupate kukumbushana kidogo ndio tuweze kwenda katika masala ya leo. Katika suali ya 6 ambapo ndipo tunapoanzia leo, anauliza mwenye kitabu, bimadha yastadillu man yaqsimu ilma at-tauhidi, ni kwa kitu gani anatolea dalili yule anayegawanya elimu ya tauhidi? Sawa sawa, anayeigawanya tauhid anatumia dalili ipi? Na sisi tushasema kwamba tauhid haina nini? Vigawanyo. Hiyo ndiyo i'tiqad ya ahlu sunna wal jamaa. Huyu anayegawanya dalili yake kubwa ni ipi? Na vigawanyo ni vitatu kama ambavyo niligusia mara ile. Kuna tauhidu ar-rububiyya, kuna tauhidu al-uluhiyya, na kuna tauhidu al-asma'i was-sifat. Na katika kuzielezea nilielezea mbili, ya tatu bado tutaifikia tu. Tauhidu rububiyya ndio ya kwanza, ni pale unapokiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayefanya kila kitu, kwa ufupi hiyo. Tauhidul uluhiyya ni pale unapomwabudu huyo anayefanya kila kitu ambaye ni Allah. Kwa hiyo ukikubali Mwenyezi Mungu yafanya kila kitu kisha ukaabudu chingine, utakuwa na tauhidul rububiyya, hauna tauhidul uluhiyya. Mwanaelewa vizuri? Haya mambo Mtume hakuyafanya. Hata tukaambiwa kwamba ukisoma aya hii ina rabbun rububiyya, hii ina ilahun uluhiyya, hii ina haya mambo Mtume hakuyafanya. Na ikiwa istimbatu ni hizo, basi wamezifanya na wengine pia, lakini wao wakazikataa. Hata sisi watu wa maulidi tunaposema maulidi tukaambiwa Mtume hakufanya, hatukatai. Masahaba hatukatai, lakini misingi ya maulidi Mtume ameifanya na masahaba ameifanya. Kwa hiyo kama ambavyo wewe utatwambia kuna rabbun, qul a'udhu bi rabbi rububia, kuna sijui ilahi uluhia, na sisi tutakwambia katika maulidi kuna aya hini, kuna aya ile, kuna hadithi hini, kuna mbona tukikusanya mwakataa, lakini mkikusanya nyinyi mwakubali. Yani Waarabu wenyewe wanamsema, wasema ba ukajara wa ba ghairika ghairu jara. Wewe ukiweka be yako wewe yajururisha, yatia kasri, lakini sisi wengine tukiweka be yetu haifanyi nini? Haijururishi. Ni haki gani? Wewe umetumia be ikatia kasri, lakini nikitumia mimi be ile ile haitii kasri. Hiyo si haki. Mtume hakufanya. Lakini dalili yao ni ipi? Ndio swali tuliloko nalo. Dalili ya anayegawanya tauhid ni ipi? Anatujibu, ya'taqidu, yuwaitakidi, man yaqsimu ilma tauhidi, yule anayegawanya ilmu ya tauhid, ila thalathati aqsamin, akaigawanya vigawanyo vingapi? Anaitakidi mwenye kufanya hivyo, ambapo vigawanyo vyenyewe ni uluhiyatin wa rububiyatin wa asma'in wa sifat. Tauhidul uluhiyya, rububiyya na al-asma wa sifat. Yuitakidi nini mwenye kufanya hivyo? Anna al-kuffara, kwamba makafiri. Makafiri maksudio yake ni wale ambao walimkataa Mtume, sawa sawa, mpaka leo, mpaka kiamu saa. Lakini wanaozungumzia hapa ni wale waliomkataa Mtume. Hawa makafiri hawa kanu muwahidina, walikuwa wana tauhidi, kanu muwahidina rububia, walikuwa wana tauhid rububia, wa ghairu muwahidina uluhia, na walikuwa hawana tauhid ya uluhia. Hivyo ndivyo wao wanavyotuambia. Makafiri walikuwa wana tauhidu arububia, lakini hawana tauhidu aluluhia.
Kipengele hicho peke yake ndicho alichokitumia kututoa sisi, kama nilivyosema darsa ile, ili tuambiwe nyinyi kama wale muna rububia hamuna uluhia, mbona muabudu makaburi? Na ndio maana twashindikizwa, twalazimishwa, ni muabudu twalazimishwa. Hata tukatoa hoja 1000 utakuja msikia mwingine anasimama akasema vile vile muabudu makaburi. Hata tukatoa hoja 700 utakuja simama aseme yale yale. Ndio maana mwisho huwa tuamua kwamba atakayetuhukumia ni nani? Mwenyezi Mungu. Lakini sisi twaijua i'tikadi yetu, na ndio i'tikadi ya masahaba na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanatoa dalili kwamba makafiri kanu muwahidina rububia, walikuwa na tauhidur rububia, wa ghairu muwahidina tauhida uluhia, na walikuwa hawana tauhidul uluhia. Wayastadilluna bilati, na wanatoa dalili kwa haya yatakayo kuja, wanatoa dalili kwa haya. Hebu yasikilize dalili zao. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Zumar aya ya 3, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ma na'buduhum, hatuwaabudu wao, illa liyuqarribuna, illa ni watukurubishe sisi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kutukurubisha ama daraja. Yani wale makafiri zamani wakiulizwa, mbona nyinyi mwakiri kwamba Mungu ndo alofanya kila kitu, ambapo hiyo ndo tauhidur rububia, sawa sawa, mbona mwakiri? Wanaulizwa, watajibu sisi twakiri Mungu ndo alofanya kila kitu. Wataambiwa, mbona basi mwabudu huku? Watasema sisi hatuabudu wao kwamba eti tuabudu kuabudu wao, twawatumia watukurubishe tu kwa Mungu. Hali warongo wanaabudu hivyo hivyo. Sasa hawa ndugu zetu wanajenga hoja hapa, na haya maneno yasikilizeni vizuri. Wanajenga hoja, wanasema hawa makafiri walikuwa wakikubali Mungu ndo anayefanya kila kitu, lakini kuabudu wanaabudu vitu vingine. Na wakiulizwa mbona muabudu vingine, wanasema hata hivi vingine twavitumia vitufikishe kwa Mungu. Kwa hiyo yule Mungu wao hawamwendei, wanaviendea hivyo vitu tu, na kisingizio chao tutaka watupeleke kwa huyo Mungu. Kumbe warongo, waviabudu hivyo hivyo. Maneno kama hayo hayo yatatumiwa kwetu. Tutaambiwa mbona muabudu makaburi, alafu eti sisi tutasema hatuyaabudu, tuyatumia tukurubishe kwa Mungu. Kwa hiyo tufananishwa yani vile sawa sawa, ilhali si kweli. Na hii aya tutaichambua baadaye. Je, ni kweli hawa walikuwa wanao tauhidur rububia kama wanavyosema wao? Hapa tumeisoma kama hoja yao ya kwanza, sawa sawa, na haziwezi kukusanywa zote, hizi ni kidogo tu upate kujua zile baadhi. Wanasema hawaabudu vile vitu ila ni kwa sababu viwakurubishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja yao ya pili, qala Allahu Ta'ala, wala in sa'altahum, na ukiwauliza wao, yani makafiri, ha? Man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wauliza kina nani hapo sasa? Makafiri. Man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wasakhara ash-shamsa wal qamar, na akadhalilisha jua na mwezi. Nani aliyefanya hivyo? La yaqulunna Allah, watasema aliyefanya hivyo ni nani? Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo wanavyotupeleka ndugu zetu. Sisi wanatujengea hoja hizi tuweze kukubali zile tauhid walizozipanga, na ndio maana nikasema wanatumia hii Qur'an kutoa hiyo tauhid rububia na sawa sawa, wanatumia Qur'an taban na hadithi za Mtume, lakini Mtume hicho kitu hakukifanya, kama ambavyo watatuambia sisi tukitumia hiyo hiyo Qur'an na hadithi katika kumsifu Mtume, watatuambia lakini hakufanya. Tupeni aya ambayo yasema nifurahikieni.
Tupeni hadithi inayosema someni maulidi. Hakuna. Lakini hivi maneno hayo, tupeni aya inayosema tauhidi ni tatu. Tupeni hadithi inayosema tauhidi ni tatu. Hakuna. Itabakia kuchukua hapa hapa hapa, ambapo kwamba hilo mtume hakufanya nini? Hakulifanya. Na ni afadhali ufanye hivyo katika mambo mengine, lakini si katika tauhid. Ukikosea umeharibu dini yako yote. Kwa hiyo hoja yao ya pili, wakiulizwa makafiri, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Jibu lake Allah. Nani aliyedhalilisha jua na mwezi? Jibu lake Allah. Swali laja, mbona muabudu kitu chengine? Yani kwa wale makafiri, hamuoni aliyefanya hivi ndo anayefaa kuabudiwa? Tuko pamoja? Ndio maana wakasema makafiri wana tauhidu al-rububiyya, hawana tauhidu al-uluhiyya. Nafahamika vizuri? Wana tauhidu ar-rububiyya, hawana tauhid al-uluhiyya. Kwa aya hizi na ziko nyingine nyingi, tutosheke na hizi mbili kama ishara, ili tuweze kujua kwamba wanatoa wapi hoja zao, kwamba makafiri walikuwa na tauhidu rububia, hawana uluhia. Ni aya hizi. Wanakubali Mungu ndo alofanya kila kitu, halafu badala wa muabudu huyo Mungu wanaabudu kitu chingine. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Makafiri walikuwa na tauhidu rububia, hawana tauhidu. Hiyo si itikadi yetu, manake naona mnanijibu kwa shime, inaonekana mmenifahamu vizuri. Si itikadi yetu. Lakini sini ya saba, swali ya saba inasema kaifa taruddu adillatahum, vipi utaziraddi, utazijibu dalili zao. Wama maanaha, na ni ipi maana yake? Hizi dalili zao utazijibu vipi na maana yake ni ipi? Hivi kweli zilikuwa zazungumzia wale wana tauhidu rububia hawana uluhia kweli? Maana gani kwanza, halafu utazijibu vipi? Anasema maana kaulihi taala, maana ya neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema ma na'buduhum, tuanza na ile ya kwanza, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Aya yaendelea, inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Aya komea hapo, tuitafsiri. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atahukumu baina yao, fima, katika yale ambayo hum fihi yakhtalifun, wao ndani yake wamekhtalifiana. Inna Allaha, hakika Allah, la yahdi, hamuongozi, hampi hidaya, man huwa kadhibun, mtu ambaye ni mrongo, kafarun, mwingi wa kukufuru. Haya, ishike hii aya. Kule nyuma kile kipande cha kwanza wamekitumia kionyeshe tauhidu rububia kwa makafiri, wakatumia ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hiyo wale makafiri wamekiri kwamba Allah ndio anayefanya kila kitu, wakaenda wakaabudu vitu vingine na wakakiri kwa ndimi zao ma na'buduhum, si ndio hivyo? Je, ni kweli maana ni hiyo? Maana si hiyo. Hii aya mbele imeendelea. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya amesema hampi hidaya mtu ambaye ni mrongo, mtu ambaye wa Mwenyezi Mungu amewataja hawa ni warongo, hawana tauhidur rububia, hawamkubali kamwe Allah wao. Wakiulizwa wakisema hatuabudu hivi vitu vingine ila vitukurubisha kwa Mungu, si kwamba huyo Mungu amemkubali, ni warongo. Mtu ambaye ni mrongo ataambiwa ana tauhid, wakati Mwenyezi Mungu ashasema huyo nani huyo mrongo? Sijui tunafahamiana hapo. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, alafu mbele kafar bisighati almubalagha ya faal. Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu ambao ni warongo, halafu ni wenye kukufuru sana. Mtu ambaye wakufuru sana utaweza kusema ana tauhid? Alafu kuna nukta ya pili. Hizi nukta zangu kabla tusome hapa. Nukta ya pili ni kwamba kilma cha Allah Kilma cha Allah ni kilma ambacho kilijulikaniwa na Waarabu baada ya mtume kuja na dini ya Uislamu, ama kilikuwepo kabla ya mtume kuja na dini ya Uislamu? Jibu lake ni kilma kiko kabla ya mtume kufundisha Uislamu. Wakitaka kumtaja Mungu umuman wanatumia neno gani hilo? Allah. Ni kama mimi hivi sasa na mtu mwingine ambaye si Muislamu kama mimi, tukiulizwa, naulizwa mimi waabudu nini, nikataja kwa lugha yangu ya Kiswahili, nitasema Mungu, si ndio? Akaulizwa na yule kule, na yuabudu kitu chingine. Akaulizwa waabudu nini, akasema kwa lugha yake ya Kiswahili, na yeye pia atasema nini? Mungu. Hivi Mungu nilomaanisha mimi ndio Mungu alomaanisha yeye? Vimefanana vilma vyetu, lakini maksudio yake ni tofauti, kwa sababu neno hilo twalitumia sote. Tunaweza tukaichukua maana hii katika hii Allah, kwamba wao walikuwa wakimjibu mtume anayefanya ni Allah, lakini madhumuni yao wakusudia kutaja ile miungu yao, si kumtaja Allah yule ambaye mtume yamlingania, kwa sababu haingiliki akilini. Wewe umkubali huyo Allah ambaye mtume yamlingania kwamba Allah huyo ndio yafanya kila kitu, kisha urudi uabudu kitu chingine, haiingiliki akilini. Kwa mtu mwenye akili timamu hakubaliani na hicho kitu. Sawa sawa. Wewe waulizwa nani aliyekupa uhai? Allah. Ni nani aliyekupa riziki? Allah. Waabudu nini? Jiwe. Ingilika akilini? Inaoingilika akilini ni huyo Allah ndio urudi ufanye nini? Muabudu. Kwa hiyo kilma cha Allah wao kukitumia hakijatafsiri ya kwamba walikuwa wakimkusudia Allah yule ambaye mtumi yuamlingania. Sawa sawa, ni kama tunavyotumia kilma cha Mungu, na Mungu haitafsiriki kwa Allah, lakini ndivyo tunavyotumia kwa sisi Kiswahili. Mimi nitasema naabudu Mungu na dini nyingine nitasema naabudu Mungu, lakini neno Mungu kwangu si neno Mungu kwake, si ndio hivyo? Kwangu nakusudia Allah, kwake akusudia kitu chingine. Sasa hawa wakimwambia mtumi sisi twamkubali Allah, ilikuwa ni Allah yule ambaye mtumi wamlingania, ama wakikusudia Mungu? Yani hata hizi zetu pia ni nini hizi? Hizi ni Mungu. Hiyo nukta ni muhimu sana. Sawa sawa, hiyo nukta ni muhimu. Kwa hiyo hawa watu mwisho wa aya Mwenyezi Mungu amewaita kwa sifa mbili, kadhibun alafu kafar. Na hizi sifa mbili zinakataa kwamba wana tauhid rububia. Ama mtu aweza itwa kafiri alafu huko ana tauhid, kile ile tauhidi ya ishamtoa kwenye ukafiri, si ndio hivyo? Kwamba wewe una tauhidi, wewe huna ukafiri. Utakuwaje na tauhid muwahhid alafu kafir? Haiwezekani. Kwa hiyo aya inaendelea na tumepata kwamba aya kule mwisho yajibu mwanzo. Mwenye kitabu naye anatuambia nini? Anasema anna almushrikina kanu ya'buduna Allaha bisarihi alaya, walikuwa ya'buduna alasnama bisarihi alaya, walikuwa wakiabudu masanamu kwa uwazi wa aya, wazi wazi wamekiri, ma na'buduhum illa liyuqarribuna. Kwa hiyo mwaabudu, maanake maneno yameanza na nafyi kisha akaja istithna, na huwa ni ithbati hiyo. Sawa sawa, al-istithnau ba'da an-nafyi ithbat. Ukisema wama Muhammadun illa rasulun, wathibitisha kwamba mtumi ni rasul. Umeanza na ma ya nafyi kisha ukafuatisha istithna, na wenye kawaid wanatuambia hivyo, al-istithnau ba'da an-nafyi ithbat. Ukileta istithna mbele illa baada ya kwamba huku nyuma umetumia nafyi ma, huwa wathibitisha. Kwa hiyo waliposema ma na'buduhum, manake ai na'buduhum, tutafanya nini sisi? Tawaabudu ili watukurubishe. Kwa hiyo wamekiri kwa uwazi kwamba wanaabudu masanamu. Sawa sawa hapo. Haya, bal dhakara alquranu, bali imetaja Quran biannahum kuffarun fi akhir alaya, kwamba wao walikuwa makafiri mwisho wa aya, kama nilivyosema imetaja. Fakaifa yustadallu bihadhihi alaya, vipi basi itatolewa dalili aya kama hini ala annahum muwahiduna tauhida rububia, eti wale makafiri walikuwa na tauhid rububia. Vipi bwana? Haiwezekani.
Haiwezekani, maneno hayo hauwezi kutuambia sisi. Fakaifa yustadallu bihadhihi alaya ala annahum muwahhiduna tauhida rububiyya wa ghairu muwahhidina tauhida uluhiyya? Utatoa vipi kwa aya hii wakati Mungu ashasema makafiri? Utasema vipi makafiri wana tauhid? Neno kumuita kafiri ni kwamba ushakataa kwamba ana tauhid. Huo ni kwamba wafanya tanaqudh, yani tajma'u baina almutanaqidain, wakusanya vitu viwili ambavyo haviendani pamoja, wakusanya kafiri na muwahhid, wakati mtu akiwa muwahhid si kafiri na akiwa kafiri si muwahhid. Utarudi vipi useme walikuwa na tauhid wakati Mungu mbele amesema makafiri? Asema fa fi kalamihim tanaqudun, katika haya maneno yao kuna nini? Tanaqud. Tanaqud ni kupingana, yani anavunjana yenyewe kwa yenyewe. Haithu yaquluna muwahhidun wa mushrikun, kwa sababu ni sawa na kuwa wanasema huyu mtu ana tauhid na huyu mtu ni mshirikina. Itawezekana useme mimi ni mgonjwa, mimi ni mzima? Itawezekana? Yani umgonjwa umzima, ama unshiba una njaa, ama unkasirika una furaha. Haya mambo hayakusanyikani, likiwepo moja lingine halipo. Sawa sawa, moja likiwepo lingine hakuna. Kwa hiyo huwezi kusema ana tauhid urudi useme nkafiri. Ndio maana tukasema hakuna haya mambo. Wale walikuwa ni makafiri, ni makafiri, hawana tauhid. Hufai kusema walikuwa makafiri wana tauhid, itakuwa wajipinga wewe mwenyewe min haithu la tadri. Hiyo tumejaribu kujibu ile ya kwanza kwa ufupi, na tukitaka kuendeleza majibu tunao mengi mno, lakini tutajaribu pia kuendana na muda wa kipindi. Amma maana qawlihi, amma maana ya neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, tumejibu ile aya ya kwanza, tujibu na ile ya pili. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Mwenyezi Mungu pia aya hii mbele inaisha, fa anna yufakun, vipi wanapondolewa na iman. Fa anna yufakun. Hii aya pia yakataa hayo matakwa yao wanaoyataka. Wakiulizwa makafiri, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah. Ni nani ambaye kwamba amedhalilisha jua na mwezi? Allah. Mbona basi maabudu vitu vingine? Nyinyi muna rububia, hamuna uluhia. Sisi tuambia ngoja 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 ngoja, usiwaambie wana rububia, hawana hawana hawana. Subiri. Kwa nini hawana? Kwa sababu mbele Mwenyezi Mungu anasema fa anna yufakun, vipi wanapondolewa na iman. Bimaana ukichukua hichi kipande cha mwisho cha maanisha hivi, sikizeni vizuri maneno yangu, sikizeni vizuri sana. Ikiwa wewe ukiulizwa aliyeumba jua na mwezi wasema Allah, aliyedhalilisha mbingu na ardhi jua na aliyeumba mbingu na ardhi Allah, aliyedhalilisha jua na mwezi Allah, mbona imani huna? Ndio maana ya fa anna yufa, mbona huna imani? Sasa na hapa ni tukifaradhia ya kwamba Allah wamemkusudia khaliqus samawati wal ardi haqiqa, hakusudia zile zao zile. Sawa sawa, wamemkusudia Allahu rabbul alamin, mola wetu tunayemwabudu. Kwa hiyo ikiwa kweli wao kitendo cha kukubali Mungu ndo aloumba, Mungu ndo alodhalilisha, si ndo rububia hiyo? Mbona Mungu mbele awaambie hamuna imani? Fa anna yufakun, mapondolewa na imani. Si unajua maana kupondolewa na imani? Yaani imani hii huku wapondolewa wapelekwa huku. Kwa hiyo kama we ushamjua Mungu, mbona bado enda huku? Ina maana imani wanao ama hawana? Hawana. Asiyekuwa na imani waweza kusema ana tauhid? Ndio maana twasema haiwezekani useme kwamba makafiri walikuwa na tauhidur rububia. Haya mambo narejelea tena kuyasema, yameletwa, yakapangwa, kukatumiwa pesa nyingi katika kuyasambaza, yakasambazika. Na huku kwetu kwa umaskini tuliko nao, kukaa kukitokea scholarship za kwenda kusoma nje lazima tuzishangilie. Watu wakawa wanakwenda, wanasoma, wanashibishwa haya mambo, wananyweshwa na pengine wanapewa na riziki kwa juu, wakayasambaza. Watu wakaenda hija, vitabu vigawanywe bure. Watu wakaenda umra, vigawanywe, vikaenea, vikapiga ukelele kila mahali. Ikawa sasa Tauhidi ambaye hakubali hizi tatu hana tauhidi, bila kuogopa. Maneno hayo mabaya yaweza yakawa yanawatoa masahaba pia, sababu hawakijui hichi kitu, hawakifahamu. Maneno mamoja ya Saidina Umar, Saidina Abubakar, Ali, Uthman, Harun ar-Rashid, makhalifa wale ambao waliitumikia dini, maneno mamoja tu yake aliyosema kwamba tauhidi ni tatu. Maneno mamoja. Utakuta maneno haya ya tauhid tatu yaanzia kwa Ibn Taymiyyah wa atba'uhu. Ibn Taymiyyah na wafuasi, huwa awwalu man qala bil aqsami thalathi fi tauhid, ndo kwanza alosema hivyo. Sawa sawa. Huko nyuma utatolewa tu aya, hadithi. Nani aliyesema kwamba kwa aya hii zinkuwa tatu? Hakuna. Na tukifika tauhidul asma'i was sifat, mutaielewa hatari nyingine kubwa ambayo iliwapelekea wakaiweka na hiyo. Kwa sasa tunafafanua tauhidi arububia na uluhia, na hatari walioitia ndani ni sisi watutoe kwa kipengele cha uluhia. Sawa sawa, tukae nje. Kisha tukishaekwa nje, haya jamaa, basi sisi Waislamu tunataka turudi, kubalini hizi tatu. Sawa sawa. Kwa ajili hiyo hakuna tauhid tatu, na hizi aya haziingii, na hata kama kuna zengine haziingii zote. Wa in qalu waqalu waqalu, hata wakisema wakasema wakasema tena haziingii. Sawa sawa. Haya, lakini tumsikize na mwenye kitabu anasema nini? Anna al-kuffara inda al-munaqasha wal-muhajaja, makafiri wakati wa kunakishiana na kutoleana hoja. Mtume akinakishiana nao, munakasha ni kama mujadala, jidalun wa mujadalatun, niqashun wa munaqashatun, ni ule uzani wa fi'alun wa mufaalatun. Mtume akinakishiana nao akatoleana nao hoja, yaquluna, wanasema Allahul khaliqu, wao wanasema nini? Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba. Wa hum ghairu mu'minin, na wao sio wenye kuamini, wanasema tu. Walaqad dhakara alquranu dhalika, na Qurani imelitaja hilo kwamba hawaamini, biqaulihi, kwa neno lake Allah, fa anna yufakun, basi vipi wanapondolewa na iman. Walifku, na hicho kilma cha ifku, yani hiyo yufakun imetokana na ifk, ndio ile kusingiziwana na Aisha ikaitwa hadithul ifk, mazungumzo mabaya ya uzushi kabisa. Walifku, na hiyo ifku ashaddu min alkadhibi, ni mbaya, ni nzito kuliko kilma gani hicho? Alkadhib, urongo. Mtu kukwambia wewe afak, wailul likulli afakin athim, sawa sawa, afak, ifk, ni afadhali akuite kadhib kuliko akuite afak, ni kibaya zaidi. Mwenyezi Mungu hakusema, hakutumia kilma cha kadhib pale, ametumia ifk kwa sababu walokuja nao ni uzushi mkubwa. Mutasema vipi Allah ndo aliumba kila kitu alafu nyinyi hamumwamini? Si uzushi wa munazusha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawakatalia, hawana tauhidur rububiyya. Undhur tafsir al-Qurtubi, nenda ukayasome haya katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi. Hapa leo katika kipindi chetu tumechukua asila mbili, suali ya 6 na sual ya 7. Na hizi asila mbili zimetufundisha mambo mengi sana. Zimetufundisha ya kwamba wanaoitakidi rububia na uluhia na asma wa sifat wanazo hoja wanazotoa, na hoja hizo wanazitoa katika nini hiyo? Quran. Sawa sawa, hoja wanazitoa katika nini? Lakini tumejaribu kuzifafanua na ni matumaini yangu kwamba mumefahamu na mumeelewa na imani yenu imeongezeka kwamba hakuna tauhidu rububia wala uluhia wala asma wa sifat, bali tauhid ni kalima wahida, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huu ndio msimamo wetu, ndio itikadi yetu, ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Atakaye itakidi itikadi hii yuko salama. Atakaye itakidi itikadi hii ndio anayefuata itikadi ya masahaba, na kufuata itikadi ya masahaba ndio kufuata itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na itikadi ni muhimu kuliko kitu chochote.
At-tauhidu awwala. Wewe fanya yote, tauhidi yako ni mbaya, hakuna kitu. Na kadri tunavyosonga mbele tuna mengi ya kuelezana, kufafanuliana mpaka tuimalize hii alfaslu alawwal ya tauhid, tuendelee katika masala mengine. Kufikia hapo tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.